Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Umati huu ni katika kushuhudia kile kisichoaminiwa na wengi katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Eti mtu aliyekufa na kuzikwa miezi 6 iliyopita amefufuka na kurejea tena mtaani kwake Mbugani Igoma jijini Mwanza, na tena akiwa na mafurushi mkononi. Mfufuka huyo mwanamke aliyetambulika kwa majina ya Chausiku Miligo, ambaye kwa mujibu wa familia yake kifo chake kilitokea mkoani Mwanza baada ya kuugua kwa muda mfupi na kwenda kuzikwa mkoani Shinyanga, na tena akiwa ni mama mjamzito wa miezi 5.
Huyu mama aliugua tu ghafla. Baada ya kuugua, hatimaye akapelekwa hospitali ya mkoa wa Sekou Toure. Na baada ya kufika hospitali ya Sekou Toure, huyu mama tulipata taarifa kuwa amefariki dunia. Baada ya kufariki dunia, mtaa kama mtaa tulifanya heshima zote za kumstiri na kumsindikiza ndugu yetu. Utaratibu wa maziko ulifanyika Shinyanga. Kwa hiyo tulimwaga tukatoa heshima zetu za mwisho, na huyu mama akasafirishwa akaenda kuzikwa Shinyanga.
Kweli kule maziko yaliendelea vizuri, maziko tumezika kule vizuri, ndugu tukasambaa. Baada ya muda tukaendelea na shughuli zetu.
Akiongea kwa lugha ya Kisukuma, Chausiku katika kipindi chote alikuwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, na kwamba alijifungua mtoto wa kiume ambaye amemwacha huko na anaendelea vizuri kiafya.
Ukano kwa wale na bana.
Tukio hili linanifikirisha zaidi, ambapo inanilazimu kuwatafuta viongozi wa dini ili kutoa ufafanuzi kwa imani tofauti.
Baada ya kufa kwa hali yoyote kinachosubiriwa ni ufufuo. Sasa ikiwa kuna mtu amefariki miezi 6 iliyopita na ikathibitishwa kwamba amefariki, halafu baada ya muda akaonekana ametokea na familia yake ikathibitisha, hili ni jambo jingine, na inawezekana ni katika mambo ya kishirikina, haya ni katika mambo ya kichawi.
Kama mume amethibitisha kwamba ndiye, it means alikuwa amefichwa mahali kwa namna ile ya kishirikina. Mimi nashauri tu, kwa kuwa mume amempokea mke wake, basi endelee kuishi mpaka mauti ile ya kweli itakapotokea.
Aidha, katika tukio hili mwanamke huyu anayedaiwa kusafiri kwa mabasi kutoka mkoani Simiyu hadi jijini Mwanza, ambapo mpango wa familia yake ni kumfanyia tambiko ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida.